Wachezaji tuliokuwa nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wanasimba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wanasimba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hizi?
Haji Sunday Manara amemzalilisha msemaji wa Simba Ahmed Ally kutokana na maneno yake aliyoyazungumza kabla ya fainali ya Kombe la Mapinduzi. Hatimaye Simba wakafungwa goli 1-0 na Mlandege ndio bingwa rasmi wa michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2024, na ni mwaka jana tu nao wametoka kuchukua ubingwa kama huu. Haji Sunday Manara amemzalilisha Ahmed Ally kwa kusindikiza video ambayo umeitazama hapo na kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: kutamba kupo, lakini kuweka akiba kwenye mpira hasa mechi za fainali ni muhimu sana. Nina wasiwasi huyu kaujulia mpira ukubwani. Angalia maneno ya aina hii, ulitegemea wale Mlandege watakujaje katika fainali? Kifupi, kawaponza makolo wenzio, kawapa ugumu mno wachezaji wao. Mfundisheni akiba maneno, mwambieni soka sio chakachaka, soka ni uwanja ndani dakika 90. Haya, kiko wapi? Yeye akishaona maiki zipo mbele hajui hata aseme nini. Hapo alishatengeneza mekanizmu ya kuwapa mzigo wa lawama wachezaji, wakati yeye ndio kawaponza pumbavu. Hiyo ni nukuu ya Haji Sunday Manara akisindikiza na video klipu ya Ahmed Ally msemaji wa Simba akizungumza masaa machache kabla ya fainali. Na Ahmed Ally alikuwa ana matumaini na Simba, tayari jezi zilishasambaa kwamba jezi za ubingwa wa Mapinduzi, lakini haikufua dafu. Bingwa ni Mlandege kwa mara ya pili mfululizo.